Videos of teen gangs terrorizing and threatening residents of Nairobi Umoja Estate have gone viral. The juvenile gang, comprising more than 20 young men, is said to be armed and daring. The gang has spread fear and panic among the residents, who also claim a life has been lost in the hands of the same gang. The state of affairs has caught the eye of top security apparatus in the Nairobi City County.
Juu ya hype, niko juu ya bang, nafanya watoke kwa body kama ni king. Tumesmoke Jose na Dante hadi hazishiki. Nichoma box na vile napenda shots, lakini kwa block mimi napenda kupoke. Every year.
Channel. This is you. Welcome, welcome, welcome back to the channel. This is your boy Music Mojojojo. At your boy. This is your dad Music Mojojojo. I'm a babu yenu, man. Mini OG. Either way, man. Was I right or was I right? Leo, I mean, juzi, at the time of making this video, kama ni msee una watching news bado, if you're still media savvy, if you still care about what's happening in the country through the news instead of through social media, but even through social media, you might have seen this video going around ya maboys wa Umoja, high school students, some younger, some older, but teenagers na watu in their early 20s, in short, ma YN, YN in quotes, hawa Kenya wakitembea around na madaga na mavisu, ati wanajaribu kuform gang, wanajaribu kudo this shit zenye they've been seeing in the music ya fake gangster rappers who have been calling out kina Toxiclyrikali, kina Big Yasa, kina nini, when you encourage violence in the streets without knowing that it's actually a real thing. Beef ya Mbogi Genje na Portmore, I told you that thing about that beef a while back. Wale wase wa Umoja niliona in the comments, people were commenting, watu wanajua kuhusu hiyo beef. I was so glad that kuna wasee wanajua kuhusu hiyo nini na si wa Umoja or Portmore, but they heard that story, which is good. Hiyo story inafaa itembee because hatutaki nonsense kwa streets manze. In Nairobi, isi Chicago, isi Kingston Jamaica, isi Portmore Jamaica manze. This is Nairobi manze. We are good people. Gang culture is not in our blood. Our ancestors hawakuwa hivyo. Nini, Mungiki was not a gang, and Mungiki are evil people pia. We are not rooting for them. Hao ni wa political nitawaitaje, but they are political criminals. Hawa manze, hawa si gangsters wa nini, the kind of gangsters we are seeing these kids trying to be. And they were put on the news on blast na masura zao, which is a very good thing manze. Mi na niliwaambia mi sikwangi mtiaji, but ikifika point ya ati hao magangsters au wasee wanaona rap music wanabambika, alafu wanafikiria hao sasa ni magangsters, wanataka kuleta hiyo upuzi Kenya. Washike hao wote, weke ndani manze, upatie hao po double digit years, miaka 10, 15, watoke hapo kama wamelearn lesson. Hapo na kuna utiaji. We are not condoning that bullshit manze. Hatutaki kufika point yenye watu wanaendelea kuangushana in our own community. I told you about the Mbogi Genje story. Uliona bodies ngapi zilidrop juu ya hiyo story? Tena there's this other thing, there's this other, kuna huko mbafu mwingine sana, sijui anafikiria namuogopa juu ya hii reputation yake. There's this other, sijui hata nimtaje jina yake juu last time nilitaja jina yake nilimpatia clout. Na si ati mimi niko na clout, mimi mwenyewe sina clout, but a few of you mlienda mkaview channel yake. Niliona hata kwa comments mtu anataja hapo ati I'm here because of Mojojojo. Who am I talking about? I'm talking about the serial killer rapper, ule jamaa anajiita Tratic Music na hizo madredi zake. Nyinyi watu kama unaenda kusikia huyo jamaa manze, mimi mnitoe out of that shit, usicomment hapo jina yangu. But as you can see, hao wasee waliwekwa kwa news on blast. Mbogi ya huyo jamaa, mbogi ya huyo jamaa. So Initially sikuwa nataka kuongelea huyo msee, but since nishaanza acha niongelee. Huyo jamaa ni kumbafu sana. Nilimake video kumuhusu nikiexpose vitu zenye yeye mwenyewe amekuwa akisema kwa neti, vitu zenye yeye mwenyewe ameclaim, and then the guy makes a silly video hapo ati anajaribu kulithreaten ati burusi moja sijui nini nini nini. Bro, naweza onyesha sura yangu nikitaka, naweza toa hizi glasses, naweza toa hizi glasses. Unacheka na mimi manze, unacheka na mimi. Naweza onyesha sura yangu. I'm not scared of this bullshit nonsense. Kwanza, do you know that I can go to the police? Ni vile tu sijui real name ya huyo msee. Nikijua real name yako hivi, I swear to God, Mungu mmoja, nafika kwa makarao. Heri ni report wakose kufanya kitu, but nikijua real name yako, I swear the first thing na do, naenda kwa makarao, Buruburu police station, na report there's a Kenyan man hapa here, he's claiming to have committed murders. Niwapatie hizo documents za Jose na Dante na Clinton, because we all know what you did to those three people. Na hao vijana wengine wa kutembea na mavisu Nairobi, mnafaa mkuwe warned manze. Isi Gaza, isi nini. Mona, you see what happened to gangsters, and then msome the story ya Gaza. Kuna great documentarian huku Kenya. By the way, first of all, shout out to Covidec manze, yeye ndiye alifanya nipate hii story, yeye ndiye alifanya hata nijue hawa sasa wametajwa kwa news, niende niwaongelee, niwachachishie. But kama unataka kujua story ya Gaza the Gang, there's an entire documentary. Kuna madocumentarians huku nje wase wamemake ma videos, enda ucheki and just go see what happened to those people manze. There's only two ways you end up, either dead or in jail. I love the musicians pushing this agenda. Na I made a video niki call out the fake gangster rap epidemic. Nika call out kina Toxic Lyrikali, kina Big Yasa, kina Nati, even though I F with Nati, hii story ya kudrill sijui na surely za Makoirizla, Nati pia is out here dissing the dead manze, hiyo nasi piti. Nati, this is not UK manze, hawezi anza kutuambia hapa vile sijui blade ili dance sijui kwa tumbo ya nani sijui akazama kwa Rizla whatever whatever. Kwanza you're from Githurai, whether that's true or not, sija investigate story ya Nati, but hiyo bullshit no manze. Kama unataka smoke na Big Yasa na AJ, iache ibaki kwa ngoma. Good thing is niko 1000% sure hawatamfanyia kitu. But sasa let's go to this other fake gangster rappers. Okay, whether fake or real doesn't matter, but hii murder rap ingi enye na hii violent rap which I'm condemning, there's these other two rappers called TNT, Timmy Blanco na 28. Kama una uchingi channel mnajua ni marappers ni mwapraise mimi mwenyewe nini. I like Timmy's rapping style. Nasemanga Timmy is the best rapper alive in Kenya currently, who's still doing it. Kuna ma OGs of course, but kwa saa hizi ningeka Timmy up there because siko baya, hana competition mingi. Competition yake tu ni like who's really competing with Timmy Blackout ya Caterpillar manze flows zake. But anyway, hisi video ya compare music. TNT au pia ni wajinga sana, hao sijui akili zao zinafikiriaje. Back in 2019 walikuwanga na beef na Barak Jacuzzi. Sijui what it was about, but it was easily something enye wangeongelea na mdomo. But these fat niggas, in short 28 na ule manager wao Timmy Blanco, sidhani alikuwa hapo. Timmy Blanco is a very chill guy. He lets the music speak for himself. But 28 na ule manager wao mrefu and this other light skinned dude mwenye anachilingi na TNT mwenye akwanga amefungua mdomo 27 24/7 manze, mdomo yake imefunguka, you can't even know if he's smiling or if he's angry at you ama nini. Hawa wasee manze wameenda wamerun up kwa Barak Jacuzzi, wamempiga manze, wamempiga, wamemkanyaga, wamemuumiza. I don't know if most of you heard that story, but mimi nakumbuka nikisikia hiyo story kitambo and I was like, damn manze, hii shit ni wild. Yani Kenya tumeanza kufikia hii place where rappers are running into each other's cribs and enacting violence on them. Na Barak Jacuzzi did the right thing manze, aliamka akaenda Kilimani police station akareport manze. TNT waliripotiwa, wakakuja wakashikwa, they spent a night in jail, wakatoa do.
ndio waachiliwe. Hivyo ndio Kenya ina work manze. Unfortunately watu wapigangi time, mnatoa do mnaachiliwa. But they learnt a lesson. Hata kama walienda wakatoa diss track ati Barak Japusi, they learnt a lesson. Hawajaifanya hiyo ujinga tena. Hao wakutembea na mavisu. I hope washikwe. I hope tu karao mmoja tu mwenye anatafuta vijana wako na bangi kwa mfuko, ashike mmoja wa watu, asachi mfuko zao apate mavisu. Bas, bas, nakwambia. Hiyo kuwekwa kwa news waliwekwa, najua iliwafanya wafurahi, wafikiria ati tunajulikana, tuko popular. But acha karao washike na daga kwa mfuko. Ndio mtajua hii gang life ni bullshit manze. And all those rappers pushing this agenda, pushing the nini, nyi pia nyinyi ni wajinga. Mimi na sitawadanganya, sitawafuga. Hiyo ni ujinga sana manze. There's so many things to rap about, especially if you're not from that life, which most of the people nimetaja kwa hii video, they are not from that life. Ati life. Wow! They're not from that life manze. And this dumbass killer rapper, huyu Tratic Music, huyu pia yeye lazima tutadeal na yeye manze. Lazima tutadeal na yeye. I mentioned him, the guy ameenda ametengeneza very disrespectful songs where he's mentioning dead people by name. Like, hapana. Like, hata sasa I kind of feel bad for making that video, ni vile siwezi. I won't lie to you, I would have taken it down, but it's one of my most viewed videos manze. So kuna venye inanilisha, but fuck that shit. We won't condone this thing, we won't condone this behavior. Manze, huyu msee lazima akuwe taken down, lazima akuwe unmasked, lazima tujue jina yake ya ukweli manze. Heri ya investigate basi tupate tu alikuwa anatung'ora, tupate sie aliua Jose and Dante and Clinton and all the people that he claims to have killed. And oh, na hao wasee mnatembea na madaga, na nyinyi kina Big Yasa, kina Toxiclyrikali, kina all these gangster rappers, everybody out there mwenye kawe ni msanii na unafikiria murder rap is cool. Nyinyi, nyinyi, nyinyi. Music Mojojojo out.